Kweli nimeridhishwa na hali ilivyo, ni kwamba mpaka sasa hivi moto umedhibitiwa. Naweza kusema kwamba umedhibitiwa kwa 100%. Na napenda sana niwashukuru wote walioshiriki katika zoezi la kuzima moto, na kwa kweli ni wengi, nimepata taarifa ni wengi sana, lakini kwa ujumla wao naomba niwapongeze. Lakini pia niwatoe wasiwasi wa Tanzania. Najua wengi walikuwa wanajiuliza, sasa huu moto itakuweje? Moto umeleta hasara gani? Moto labda una madhara kwenye shughuli za kitalii. Ni kwamba shughuli za kitalii hazijaathirika kabisa hata kidogo, na watalii wanaendelea kama kawaida na hakuna kilichoguswa kuathiri shughuli ya utalii. Na kingine, asilimia ya uharibifu iliyotokea ni ndogo. Eneo letu la hifadhi ya mlima Kilimanjaro ni kubwa kwa maelezo niliyopata, lakini eneo liloathirika ni takriban 5%. Kwa hiyo naomba niwaeleze hivyo Watanzania kwamba kwa kweli mlima wetu uko salama. Katika wengi waliozima moto, niwapongeze vijana wangu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wameshiriki kwa hali na mali katika zoezi hilo. Pia walikuwepo TANAPA wenyewe wameshiriki kwa wingi kabisa, jeshi la akiba, wananchi na makampuni ya kitalii. Asanteni sana.